Za Mungu kwa Ibrahimu hazingeweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, unapoendelea kuishi katika maisha yako haya ya kawaida, unapoendelea kuishi katika maisha haya ambayo ni ya kawaida, watu wanaishi kule nje, watu wanaishi, haleluya, Mungu hapati nafasi katika hayo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia Ibrahimu, chukua hatua sasa, toka wewe pamoja na jamii yako, toka wewe pamoja na watu wako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kule mahali nitakapo ambapo ninakuelekeza. Kuna mahali ambapo ninakuelekeza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko ambako ahadi zangu zitatimia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakubariki utakapofika huko. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, uzao wako utabarikiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kubaki katika taifa hili la baba yako, unapoendelea kuishi katika nchi hii ya baba yako, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, basi sitapata nafasi katika hayo maisha. Haleluya. Kamwambia toka wewe na familia yako, toka wewe na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuna mambo ambayo lazima tuachane nayo, lazima tuachane nayo ili Mungu akapate nafasi katika maisha yetu. Kuna hali, kuna mazingira ambayo tunapoendelea kuishi kwa hayo mazingira, Mungu apate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ambayo Mungu amepanga kuyafanya, zile ahadi ambazo Mungu amepanga kuzifanya katika maisha yetu, basi hazitatimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa tena. So kuna kanuni ambayo Mungu anataka tufanye. Kuna mambo ambayo Mungu anataka tufanye. Haleluya. Kunayo maagizo, kunazo sheria ambazo Mungu anataka tufanye. Haleluya. Kunazo sheria ambazo Mungu anataka tukazifanye ili kwamba yeye akapate nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea kuishi kwa akili zetu wenyewe vile sisi ambavyo tunataka, haleluya, basi Mungu apate nafasi. Mungu hana nafasi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kunazo ahadi nyingi ambazo Mungu aliweka katika maisha yako, ya kwamba wewe utabarikiwa, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo, ya kwamba wewe utaishi vizuri, haleluya, ya kwamba maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tusikie ni kitu gani Mungu anataka tufanye. Lazima tufate kanuni ya Mungu vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Abrahamu, nenda mpaka nchi ambayo mimi ninakuelekeza, nenda mpaka pale ambapo mimi ninakudirect siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu ananena na maisha yetu, Mungu anazungumza na maisha yetu, lakini tumekuwa wengi sana wa kupinga sauti ya Mungu. Tumekuwa wengi wa kupingana na sauti ya Mungu. Haleluya. Mungu anaponena katika maisha yetu, ni mara nyingi tu sana Mungu anazungumza katika maisha yetu, Mungu ananena katika maisha yetu, lakini tumekuwa wapinzani sana, tumekuwa watu wa kupingana na sauti ya Mungu. Haleluya. Tumekuwa watu wa kupinga kile Mungu anasema katika maisha yetu. Ndio maana tumeishi na kutomwamini huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishi kutoamini huyu Mungu, maana tumeishi kupingana na sauti yake, tumeishi kupingana na kile ambacho Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alipoambiwa na Mungu ya kwamba toka wewe katika nchi ya baba yako, toka pamoja na familia yako. Haleluya. Abrahamu hakupingana na hiyo sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Angebaki katika nchi ile ile ya baba yake, angebaki katika lile taifa la baba yake, basi Mungu asingepata nafasi katika maisha yake, ahadi zake zisingetimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu akasikiliza sauti ya Mungu, Akasikia ni kitu gani ambacho Mungu anataka afanye katika maisha yake. Haleluya. Akasikiliza ile sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuwa na maswali mbele za Mungu. Lakini siku ya leo kunayo maswali mengi ambayo tuko nayo. Mungu anaponena katika maisha yetu, tunabaki kumuuliza Mungu maswali mengi. Tunabaki kumuuliza Mungu maswali. Haleluya. Tunapingana na sauti yake. Imekuwa changamoto sana. Imekuwa ngumu sana waumini kusikia ni kitu gani Mungu anataka, kufuata lile ambalo Mungu anataka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui ni nani ambaye siku ya leo atakubali kusikiliza tu sauti ya Mungu, ambaye atasema ya kwamba kuanzia leo mimi nitasikiliza sauti yako, nami nitaenenda na nitafuata kila jambo ambalo wewe unataka mimi nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo ahadi ambazo Mungu aliweka. Kunayo mambo mazuri ambayo Mungu ametayarisha ni kwa ajili ya maisha yako. Kunayo mambo mazuri ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, tuko tayari kusikiliza na kufuata yale ambayo Mungu anataka? Tuko tayari kusikia na kufuata kile ambacho Mungu anataka tufanye? Hiyo ndio njia pekee. Hakuna njia nyingine ambayo Mungu anaweza akatumia katika maisha yako. Unapokubali kusikia na kufuata kile ambacho Mungu anataka ufanye, Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ndipo Mungu atapata nafasi katika maisha yako na ahadi zake zitatimia katika maisha yako. Yale mambo ambayo Mungu ameandaa, yale maisha ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako, zile baraka ambazo Mungu amezitayarisha kwa ajili ya maisha yako, haleluya, basi zitapatikana pindi utakapoamua kusikia na kufuata kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu anataka ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo tunapochukua hiyo hatua na tunapokubali kusikia sauti ya Mungu, tunapokubali kusikia na kufuata kile ambacho Mungu anataka, mpendwa, maisha yetu hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliposikia hiyo sauti ya Mungu na alipochukua hiyo hatua ya kwenda kule ambako Mungu alikuwa amemwelekeza. Unapochukua hatua ya kuenenda kule ambako Mungu anakuelekeza, jinsi ambavyo Mungu anakuelekeza, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu maisha yake hayakubaki vile. Haleluya. Alipochukua hiyo hatua na akasema ya kwamba kweli mimi sijui ni wapi ninakoenda, sijui ni wapi ambako Mungu ananielekeza, sina ufahamu wa kule ambako Mungu anasema niende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu amesema niende, basi mimi nitaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani ambaye atasema ya kwamba mimi haijalishi ni mambo gani ambayo nitakutana nayo huko mbele, haijalishi ni kitu gani nitakutana nacho huko mbele, lakini provided ni kile ambacho Mungu ametaka nifanye, hicho mimi nitaenda na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ataamua tu siku ya leo ya kwamba achane na maswali mengi. Abrahamu kusimama na akamuuliza Mungu maswali ya kwamba ni wapi ambako unataka mimi niende na huko ambako unanipeleka, je, kuko vipi? Abrahamu hakumuuliza Mungu hayo maswali. Lakini waumini wa siku ya leo tuna maswali mengi ambayo tunamuuliza huyu Mungu. Haleluya. Tuna maswali ambayo tunamuuliza. Hakuna mahali ambapo Biblia imetuonyesha ama imetuambia vile ambavyo Ibrahimu alibishana na Mungu ama alitaka kujua huko ambako anataka Mungu anataka aende kuko hali gani. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maswali ambayo Ibrahimu alimuuliza Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alipomwamurisha Ibrahimu ya kwamba toka wewe pamoja na jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maswali ambayo Abrahamu alimuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye aliamini ya kwamba, naamini ya kwamba kule ambako Mungu ananielekeza basi ni kulingana na mipango yake. Na Abrahamu akachukua hatua na akaanza safari akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye atasema ya kwamba kule ambako Mungu anataka niende, kile ambacho Mungu anataka nifanye, mimi nitafanya hicho. Haijalishi huko mbele mambo itakuwaje, lakini bora Mungu amesema nifanye hivyo, mimi nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii mtumishi Georgina kuambiwa ya kwamba huu mwezi huu wa tisa wenye umeanza hapo kwa saluni yako hapo, kazi yoyote utakayofanya kuanzia hii leo, basi pesa yoyote utakayopata ya mwezi, hiyo pesa si yako, uilete katika madhabahu. Kazi yoyote utakayofanya, haijalishi ni ya pesa ngapi, ni ya pesa ngapi, lakini yoyote utakayoifanya kuanzia hii leo, huu mwezi wote wa tisa, hiyo pesa si yako, uilete katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi, utakuwa na maswali mengi sana, utakuwa na maswali mengi sana. Na mimi nitaishije huu mwezi wote? Mimi nitaishi vipi? Hiyo ndio kitu ambayo mimi nimeitegemea. Hiyo ndio kazi ambayo mimi imenitegemea niishi. Nimetegemea hiyo ndio kazi yangu ambayo nimeitegemea niishi. Kwa hiyo leo hii nitakapofanya hivyo nitaishi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nitaishi vipi? Maswali ambayo tunakuwa nayo, tunabishana na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.